Naam, naamini kwamba tuko vizuri na karibu sana. Tunaendelea na matangazo haya Morning Trumpet. Tuko nawe mpaka saa 4 kamili asubuhi na ni muda wa mjadala kwenye hoja mezani. Nazungumza kuhusiana na ulinzi wa mtoto dhidi ya madhila mbalimbali katika jamii, na hii ni kufuatia kuwepo kwa taarifa za kupotea ama kuibwa kwa watoto katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Tumeshuhudia matukio mbalimbali Kahama, Geita, Mbeya na sehemu nyingine, na siku zinavyozidi kwenda matukio haya yamekuwa yakiendelea kuongezeka. Sasa ulinzi wa mtoto unatazamwa vipi kwenye jamii? Moja ya vitu muhimu sana tutaangalia hasa hili la kupotea kwa watoto, lakini ulinzi wa mtoto kwa ujumla wake. Tutakuwa hapa na Profesa Raymond Mosha, mtaalamu wa falsafa na maadili akiwa kule Arusha. Profesa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam, mbali na Profesa Mosha tuko na Darius Kalijongo. Huyu ni afisa ustawi wa jamii mkuu na meneja wa mahabusu ya watoto Dar es Salaam kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tuko naye hapa studioni. Karibu sana Darius.
Asante sana mtangazaji.
Naam, karibuni sana kwenye mjadala huu na karibu sana kwako wewe ambaye unatufuatilia. Tutaanzia hapa studioni. Tumeona matukio ya wizi wa watoto, watoto wanapotea na matukio mengine ambayo yanakiuka zile haki za watoto na matukio haya yanatazamwa kuweka usalama wa watoto mashakani. Tuanze na dhana ya kumlinda mtoto ama ulinzi wa mtoto. Tunavyozungumzia ulinzi wa mtoto tunamaanisha nini?
Asante ndugu mtangazaji, na kama ulivyosema, naitwa Darius Damas Kalijongo, ni meneja wa mahabusu ya watoto. Natoka Wizara ya Afya, samani, natoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii,
Maana iligawanywa sasa hivi.
Wanawake na Makundi Maalum, wizara yenye dhamana na watoto katika nchi yetu. Niseme tu kwamba ni dhana hii ya ulinzi wa mtoto ni dhana pana na inahitaji kwa kweli watu kuweza kuielewa vizuri. Hatuzungumzii bunduki, yani tunapomlinda mtoto sio bunduki, sio silaha. Tunazungumzia matendo ambayo, vitu ambavyo mzazi anapaswa kuvifanya kwa mtoto wake. Ni ule uangalizi wa mtoto wako. Mtoto yuko wapi, anafanya nini, anacheza na nani, ili asiingie kwenye changamoto za ukatili. Na hasa ni ukatili. Mwisho wa siku matokeo yake usipokuwa na uangalizi wa mtoto atafanyiwa vitendo vya ukatili, kama ambavyo tunaona wanaibiwa, kama ambavyo tunaona wanauawa, lakini kuna vipigo, lakini bado kuna ukatili wa kisaikolojia, tuna ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono. Kwa hiyo tusipo wazazi, walezi na jamii inayomzunguka mtoto isipoifahamu dhana ya ulinzi, matokeo yake ni kwamba watoto wataingia kwenye vitendo vya ukatili. Lakini pia kama nchi tuseme imeweka kanuni za ulinzi wa mtoto. Tunazo Child Protection Regulation, tunazo kanuni kabisa, tunazo guide zinazoelekeza jamii ifanye nini, lakini bado kanuni zimetokana na sheria yetu ya mtoto namba 21 mwaka 2009 ambayo imefanyiwa mapitio mwaka 2019. Inazidi kusisitiza kwamba ni mtoto gani anahitaji ulinzi, ni mtoto gani anahitaji matunzo. Amejaribu kuweka kufafanua zaidi kwamba kuna kundi la watoto ambao linahitaji uangalizi wa karibu kwenye kifungu chetu cha 16 cha sheria ya mtoto. Ni pamoja na watoto ambao hawana uangalizi, ni pamoja na watoto ambao wanashiriki kwenye madangulo, ni pamoja na watoto ambao wazazi wao ni wenye ulemavu wa hali ya juu, lakini pia watoto ambao wamepotea. Kwa hiyo sheria imetuwekea vizuri, lakini imeenda zaidi ikasema ni jukumu la kila mwanajamii, labda tu niseme kwa maana ya wanaotusikiliza, kila mwanajamii analo jukumu la kisheria kwamba kama mzazi hajamwangalia mtoto wake, mimi jirani nafanya nini? Kama mzazi jirani hajamwangalia mtoto wake, mimi mlezi nafanya nini? Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanajamii kuhakikisha kwamba mtoto anapata ulinzi, mtoto analindwa dhidi ya vitendo vya ukatili, dhidi ya vitendo vya udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na jambo hili la watoto kutoroka.
Naam, shukrani sana. Jukumu la kumlinda mtoto ni jukumu la kila mtu kwenye jamii. Na sasa tuzungumze na Profesa Raymond Mosha. Profesa, ni malezi ya namna gani ambayo tunasema sasa haya yana chembe chembe za ulinzi thabiti kwa mtoto?
Asante kwa swali zuri. Mimi naitwa Profesa Raymond Sambuli Mosha. Nimebobea katika falsafa na maadili na pia mambo ya elimu, na nimefundisha vyuo vingi hapa duniani, Tanzania, Kenya, Finland, Marekani kwa miaka mingi, karibu 50 hivi. Kwa hivyo nimepata mawazo kadhaa na nimefanya utafiti wa kina katika malezi ya watoto katika mazingira ya Kiafrika na nimeandika vitabu vile vile. Katika swali hili ningesema kwamba tuliangalie kutoka katika dhana pana zaidi, kama ulivyosema, malezi ya watoto. Tatizo hili la kupotea watoto ni mojawapo tu ya matatizo mengine tunayoona katika jamii, kama vile wazazi wanaua watoto au watoto kuua wazazi au watu wanauana kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Tunaona vile vile ubadhirifu wa mali za umma katika jamii yetu. Haya matatizo ni mengi, samahani, ni matatizo mengi yanatokana na watu wengi kukosa uadilifu, na kwa sababu hiyo tunayaona matatizo haya, na hii ya kupotea watoto ni mojawapo tu. Umezungumza vizuri kwamba ni jukumu la kila mtu kumwangalia mtoto kuanzia na wazazi, alafu majirani na kadhalika, lakini kule kuelewa kwamba ni jukumu la mtu, la kila mtu, inatokana na mtu alivyolelewa vizuri. Kwa hivyo shida hii na nadhani ni vizuri kuizungumzia, lakini tusisahau kwamba hii shida inatokana na tatizo kubwa zaidi na la kimaadili kwa ujumla katika nchi yetu na katika dunia, na hivyo kwamba tunapaswa kuangalia mjadala huu tuupanue zaidi, uende katika malezi kwa ujumla. Tunafanya nini katika malezi ya watoto wetu? Tufanye nini sasa hivi? Kwa sababu matukio haya ningesema tu bahati mbaya ni kwamba yataongezeka, na wewe umesema yataongezeka, hayatapungua, yataongezeka kwa sababu hatujafanya kitu, hatufanyi kitu kutibu matatizo ya malezi ya watoto. Hatujafanya kitu cha maana katika kuwatayarisha wanandoa watarajiwa. Kwa hivyo vijana wetu wanafunga ndoa, wanaingia katika maisha ya ndoa bila kujitayarisha. Matokeo yake ni kwamba hawatunzi watoto au hawajisikii ile jukumu la kutunza watoto wao. Kwa hivyo ni mchango wangu hapa ni kwamba tunapaswa kufanya huu mjadala uwe mkubwa zaidi, wa kitaifa zaidi, na tuangalie chanzo. Kama malaria ni inaletwa na nani huyu mbu, basi lazima tumtafute ile mbu tumpige dawa atoke. Lakini kama ni homa ya malaria, tukimkanda mtu maji tu kupunguza ile homa bila kuondoa mbu, tutakuwa bado hatujafanya kazi ya kutosha.
Profesa, umesema moja ya changamoto ni vijana kuingia kwenye haya majukumu bila kujitayarisha, ama vijana kuingia kwenye ndoa bila kujitayarisha. Unadhani hili linachangia kwa kiasi gani tatizo hili, na huko kujiandaa kwa vijana kunatakiwa kuweje?
Mimi nadhani kwamba wanaotayarisha vijana ni wazazi na jamii kwa ujumla. Yaani jamii tunatayarisha mpango wa kuwatayarisha, kuandaa vijana wetu. Nimeandika katika makala ya Mwananchi itakayofuata nadhani wiki ijayo, ukipata nafasi naomba uisome. Na nimesema kwamba ni lazima jamii iwe na mpango kabambe kabisa ya kuwatayarisha vijana wanaotaka kufunga ndoa hata mwaka mmoja kabla, waelewe wajibu wao ni nini kama wazazi, wanapaswa kufanya nini na kadhalika, wajue kuwa mzazi ni kuwa mtu gani, na haya yote yanapaswa kuzungumzwa katika jamii. Kama utasoma makala yangu katika gazeti la Mwananchi Jumanne, utaona nimependekeza kwamba jamii tufanye nini, mashirika ya dini yafanye nini, na sisi wote tufanye nini, na shule zifanye kitu gani ili kuwatayarisha vijana wetu. Kuwe na mpango rasmi kabisa wa kuwatayarisha vijana. Maanake nimepata mazungumzo kutoka kwa Watu wengi wakiniambia, watu wengi wameniambia. Hello?
Endelea Prof, endelea, endelea, endelea. Endelea, tunakusikiliza. Profesa, unanisikia?
Ndiyo, nakusikia.
Nasema endelea, tunakusikiliza.
Asante. Nimesema kwamba tafadhali kama jamii na ninyi kama watangazaji mna nafasi nzuri sana ya kuhamasisha jamii tuanze kufikiria malezi ya watoto ambayo tuanze kufundisha watoto shuleni tangu chekechea. Jana tu Profesa Kitila Mkumbo ameandika katika gazeti la Mwananchi, habari ya kuu katika gazeti ni tufumue elimu yetu na tuijenge upya. Sasa ile itaanza tangu chekechea, na tangu chekechea amesema tufundishe elimu, tufundishe study, tufundishe maadili, tuanze kufundisha tangu kule chini kabisa. Kama walivyofanya wazee wetu wa zamani. Ninyi watangazaji mkipata nafasi nitatoa kitabu baadaye mwaka huu ambacho nimefanya utafiti jinsi watoto walivyolelewa tangu kuzaliwa mpaka miaka 15 katika Tanzania yetu hii. Hivyo kwamba tuanze kujifunza kutoka kwa wazee wetu walifanya nini. Mtoto wa kiume alikaa karibu sana na baba yake au mjomba au baba mdogo, baba mkubwa mpaka afika karibu miaka 20. Hawa walikuwa wanamtayarisha kwa miaka yote haya.
Ndio, ndio.
Msichana binti alitayarishwa na mama yake kwa miaka yote tangu akiwa miaka 6 mpaka karibu miaka 15 20. Mama yuko karibu naye sana, shangazi au mama mdogo au mama mkubwa au dada mkubwa, wanamtayarisha huyu binti siku hadi siku mpaka akifikia kuolewa miaka 18 20, yuko vizuri kabisa. Sasa hivi kijana anaendelea tu, hana matayarisho yote, amefika miaka 22 23, amemaliza chuo au hajamaliza chuo, amekutana na msichana, wanapendana, wanafunga ndoa, hawana hata utayarisho wa siku moja. Ndoa ni nini? Uzazi ni kitu gani? Kwa hivyo mnaweza kuona hili janga ni kubwa sana. Kwa hivyo lazima tuende kwenye mizizi yake, na ndio maana utaona watoto wanapotea. Mimi nilipokulia kijijini miaka 70 iliyopita hakuna mtoto alipotea, sababu wazazi wote kama ulivyosema vizuri sana, kila mtu alihusika katika kulea watoto, majamaa, jamii, jirani, wababu, bibi, wajomba, wote wote. Na watu waliona kabisa huyu ni mtoto wetu, sio mtoto wa fulani, mtoto wetu sisi. Na sasa hapa tulipo sasa hivi tunasema tu mtoto wangu. Ukimgombeza mtoto kidogo hapo barabarani, mama yake au baba anasema kwa nini unamgombeza mtoto wangu? Kwa hivyo turudi sasa tangu kule utotoni, tuanze chekechea, tuanze nyumbani, tutayarishe vijana wanaotaka kufunga ndoa, na kwa namna hiyo tutaanza kutibu hili tatizo kutoka kwenye mizizi kabisa, ambako ni kwa malezi ya jamii.
Asante sana Profesa Mosha, tutarejea kwako kuendeleza mjadala huu, lakini kwa sasa kama ambavyo tumekujuza, tukiwa tunazungumzia ulinzi wa mtoto dhidi ya madhila mbalimbali katika jamii, tunaungana naye David Wakarungi ambaye yuko katika eneo la Ubungo akizungumza na baadhi ya watoto katika eneo hilo ama vijana ambao wanaishi katika mazingira ya mtaani. David Wakarungi, habari za asubuhi, kama unanipata karibu sana. David, unanipata? Naam, tutaungana naye pale ambapo
Asante sana studioni, na hapa nipo katika eneo la Ubungo, lakini nyuma yangu kama unavyoweza kuona ni barabara ya juu ya John Kijazi, Kijazi John Interchange. Lakini hatujaja hapa kuangalia daraja. Katika daraja hili ambalo unaliona chini yake kuna fence, na kwenye fence hizi yamekuwa ni makazi yasiyokuwa rasmi ya watoto ambao wanaitwa watoto wa mtaani.
Lakini kitu ambacho tunataka kukiangalia hapa ni kutokana na mada inayoendelea studioni, ambapo tunaangalia ulinzi wa watoto, lakini tunaangalia ulinzi wa watoto ambao wako na walezi na wazazi ama kwenye vituo maalum. Vipi kuhusiana na ulinzi wa watoto ambao wao wapo mitaani? Nimefika hapa na wale ambao wanaishi Dar es Salaam na wanatumia njia ya Ubungo hapa watakuwa mashuhuda, kwani huwa kuna makundi ya watoto wanakuja kucheza. Sasa hivi wameondoshwa hapa, hawapo, lakini nimewakuta wamejikunyata huku pembeni. Unaweza ukawaona kwa mbali na hatutoonyesha nyuso zao kwa kuzingatia faragha yao. Wapo wamejikunyata kule katika makundi, lakini ukivuka barabara kwa upande wa pili nako nimewaona watoto wamekaa kule, na kuna ambao tayari wako hapa na tutazungumza nao. Utasikia sauti zao na watajitambulisha kwa jina moja moja, na hatutoweza kuziona nyuso zao kwa kuzingatia haki na utu wao. Watoto, hamjambo? Hamjambo? Na mko moja kwa moja hapa tunazungumza na wataalamu lakini na Watanzania wanakusikieni. Wewe unaitwa nani?
Godfrey.
Godfrey, kwa nini uko hapa?
Nilitoka nyumbani.
Kwa nini ulitoka nyumbani?
Ulivyotokea msiba ndo nikaondokaga.
Msiba wa nani?
Wa mama.
Msiba wa mama.
Ndio.
Nyumbani ni wapi?
Mbeya.
Mbeya. Hapa unaishi wapi sasa?
Pale mbele pale kwenye nyavu pale.
Unaishi kwenye nyavu? Mnalala hapo, mnajifunika nini?
Tuna mashuka machache mawili tu ndio tunajifunika wote.
Asante Godfrey. Na mwenzake hapa, wewe unaitwa nani?
Shedrack.
Shedrack, wewe unaishi hapa kwa muda gani?
Hapa na mwaka mmoja na miezi miwili.
Baada ya kuwa imetokea nini hadi ukajikuta hapa?
Baada ya baba na mama kutengana.
Walikuwa wakiishi wapi?
Walikuwa wakiishi Rombo kule Tarakea.
Na wewe ulifikaje Dar es Salaam?
Mimi nilikuwepo nasoma, nilivyomaliza kusoma shule nilifaulu darasa la 7, nikamfuata baba nikamwambia kwamba naomba uniendeleze na shule. Akaniambia kwamba wewe uliondoka na mama yako tangu ukiwepo mdogo, kwa hiyo mimi usije ukanisumbua, mwambie mama yako akuendeleze na shule.
Na mama huko alikuwa wapi wakati huo?
Mama yeye alikuwepo Moshi Boma Ng'ombe.
Na sasa maisha hayo unatamani Watanzania wakusaidie nini?
Mimi ningetamani Watanzania wanisaidie kwenye kusoma tu, yaani nipate makazi maalumu na wapate kunipeleka shule.
Na mpo wangapi hapa? Maana naona mpo wengi wengi, idadi yenu mnafahamiana?
Ndio.
Mpo wangapi?
Tulikuwepo 47.
Mlikuwepo 47, wengine wako wapi?
Wengine waliweza kwenda vituoni kama Chadi, wengine wako Safina, ndio hivyo.
Kwa nini nyinyi hamjaenda, mko hapa?
Kule Chadi kubwa kule kwanza, cha kwanza hamna hata shule ya kusoma, kula kufanyisha tu kazi. Kama unahitaji labda ufundi wa kuchomelea, kule kule unajifunza. Unahitaji kuwa ufundi ujenzi, kule kule unajifunza. Kila kitu kipo kule, lakini kutoa tu kitu kimoja, kusoma tu kule ndo hamna.
Ulinzi wenu ukoje hapa? Nani anawalinda?
Hapa kuna wale sungusungu wale, mmoja mmoja ndo wanaotulinda.
Sasa chakula mnakipata wapi? Na nimeona nimekuta mnakula mikate hapa. Mikate mnapata wapi na chakula mnapataje hela ya kukinunua?
Kama ndo hivi sisi tunaenda hivi kwenye magari tunaomba hela ya kula, wengine wanatusaidia, wengine ndo hivyo, wengine akuchomolee risasi bastola akwambie toka. Ndo hivyo tutapitia tu changamoto nyingi.
Kwa siku wewe unaweza ukaomba shilingi ngapi?
Mimi kwa siku naweza nikapata 3,000, 2,000, ndo ninachokipata mimi.
Na unatamani sasa maisha yako ya baadaye unakuwa unayawaza labda ukiwa mkubwa na nini, unakuwa unawaza hicho kitu?
Ya, nakuwa nawaza hivyo, na sometimes kucha nimekaa mwenyewe huwaga naumia sana kuona wenzangu wanaenda shule afu mimi siendi.
Na Mtanzania sasa akijitokeza kukusaidia, msamaria mwema, unadhani unataka kusaidia katika namna gani?
Mimi nataka anisaidie katika namna mzuri, yani anisaidie katika kusoma tu. Yani shida yangu ni kusoma nifikie malengo yangu ya baadaye.
Na ndoto zako ni zipi baada ya kuwa umerudi shule na umesoma?
Mimi ndoto zangu kuja kuwa mwanajeshi.
Nataka kuwa mwanajeshi?
Ndio.
Uilinde nchi yako?
Ndio.
Asante sana Godfrey, Mwenyezi atakusaidia.
Amina.
Ndio, ni sehemu ya watoto hawa ambao wanaishi hapa. Wamenieleza kwamba wako 47 na wengine tayari wamechukuliwa, lakini pia tutaongea na anayewauzia chakula tueleze anawauziaje, lakini na anaona tabia zao zikoje, na anaweza akashauri kwa sababu ni mtu ambaye yupo nao kwa ukaribu sana. Kuna na mtoto mwingine hapa. Hujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Hamadi.
Hamadi, wewe una muda gani hapa?
Na miezi 8 tu.
Una miezi 8. Baada ya kuwa imetokea nini hadi ukaja hapa?
Nyumbani yani mama yangu alivyokuwaga sijamuonaga muda mrefu. Sasa nikawa nimemwelekezaga baba kwamba mama yuko wapi, atakagi kuniambia.
Ongeza sauti.
Atakagi kuniambia, ndo akachukuaga mke mwingine. Sasa ile mke mwingine alikuwaga na watoto, lakini alikuwa anisamini mimi kama mwanae.
Baada ya kuwa hakuthamini ulivyotoka nyumbani, hawajakutafuta labda kukwambia urudi nyumbani na wakwambia labda wanakupenda tena, wamekusamehe?
Hamna hata mmoja alioniambia.
Na ulikuwa ukisoma ama ulikuwa uendi shule?
Bali kisoma.
Darasa la ngapi?
6.
Darasa la 6. Na wakati unasoma marafiki zako waliposikia umeacha shule na nini, hujasikia hata wao wakiumia na nini?
Alikuwa anaumia. Sema ndio hivyo, mimi nikaondokaga.
Hakuna ndugu wengine, mfano mjomba, shangazi, ambao walijitokeza kukusaidia kabla hujaja huku?
Ndugu zangu wengi wako huku.
Wako Dar es Salaam? Kwa nini unaishi huku usiende kwa ndugu zao?
Sipajui.
Haupajui? Na wewe ulitokea mkoa gani?
Arusha.
Arusha sehemu gani?
Ngalimitedi.
Na unataka usaidiwe vipi sasa? Kwa sababu unaona ni mtoto una afya japo ndio hivyo inatetereka, unataka usaidiwe vipi na Watanzania ama mzazi akikusikia Hamadi?
Mimi nataka kupelekwa shule au kwenda VETA.
Na mnakuwa mnakumbana na nini usiku? Hampigwi? Mnalalaje? Mnaishije?
Waga saa nyingine tunalala na mbu. Saa nyingine wakipita waokota makopo wanachukua ndala wanaondoka nazo.
Naona nguo zenu si nzuri na mnaoga wapi? Mnafua nguo saa ngapi?
Naogaga mtoni hapo Mto Ng'ombe.
Unabadilisha nguo baada ya muda gani?
Mpaka upate nyingine ndio unabadilisha.
Nyingine unaitoa wapi?
Mpaka kuna mafaza wengine wakipitaga hapa wanatugia nguo au magodoro godoro au mashuka.
Ukiona watoto wenzako wamependeza, wako kwenye magari wanaenda shule au wengine wanatoka shule kwa mguu, unajisikiaje?
Inaniuma kwa sababu mimi nilivyoachishwa mwenyewe iliniuma.
Unatamani Watanzania wakusaidieje sasa?
Mimi natamani kupelekwa shule au kama haiwezekani ipelekwe VETA.
Au pelekwe VETA. Wewe una kipaji gani?
Mimi kipaji changu ni mpira au dance.
Au kudansi? Kwa hiyo unasikiliza hata mziki? Msanii gani unampenda?
Mimi Mondi nampenda.
Diamond. Asante. Na kuna mtoto mwingine wanaeleza hisia zao licha ya kwamba wapo katika mazingira duni, lakini kuna maisha wanaishi ambayo hayapendezi kwa mtoto, kama tunavyoweza kuona mavazi waliovaa, lakini na maisha wanayoishi, kwani wanaishi pale tu chini ya daraja. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface Adam Sanga.
Unaitwa?
Boniface Adam Sanga.
Boniface.
Ndio.
Wewe Boniface una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 17.
Una miaka 17?
Ndio.
Ulitoka nyumbani lini?
Nyumbani nimetoka ni kitambo.
Kitambo kwa miaka mingapi sasa?
Huko na miaka 3.
Miaka 3. Kwa ulitoka nyumbani ukiwa na miaka 14. Kwa nini ulitoka nyumbani?
Sababu ya changamoto za wazazi, utakuta wenzangu wako shule, mimi sijaenda shule, kwa ndo nikaamua kuja mtaani.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani Mbeya.
Mbeya. Mbeya ni mbali hadi kuja Dar es Salaam. Ulitoa wapi nauli?
Nilikuja kwa basi chini ya gari. Chini ya gari kule kuna mabasi makubwa ya chini kule, kuna tairi kule, kuna ile sehemu iliyokaa hivi upande wa kuna tairi kule, kuna bamsi pale, kondo kwenye tulikaa pale.
Ulikuja kwa njia hatari hiyo, nani alikufundisha?
Na najua tu sababu wengine wanazamia, ndo na ile akili ikikutuma na unaenda kule chini, japokuwa panachemka ni pamoto, ila unavumilia hivyo hivyo mpaka ukifika hapa ni kumshukuru Mungu.
Na mnakuwa mpo wangapi huko chini?
Chini utakuta mmepanda wawili, maana kuna mwenzetu mwingine naye alijaribu kudandia akatoka mpaka stendi kuu mpaka kufika Uyole pale, sijui alikuwa anafanya nini kule chini, akadondoka akafa, gari limkanyaga.
Wewe haukuogopa sasa ukasema ushuke usije Dar es Salaam?
Hamna, sasa tuogopa nini? Mwenzake mwingine naye ndo yuko huku da.
Sasa wewe hapa Dar es Salaam ulipofika, kwa nini ulikuja hapa na si sehemu nyingine?
Sababu hapa kuna marafiki zangu, kuna wenyewe tumetoka nao nyumbani.
Kuna waliokushawishi utoroke nyumbani uje hapa?
Leo nishawishi hamna mtu, ila huko Dar es Salaam na dada yangu, ila sijui yuko sehemu gani. No, mimi kile kishawishi ndio nikaamua kuja huko Dar.
Jina la dada yako unalifahamu ili akikusikia hapa wala aje kukuchukua hata kuwasaidia wenzako? Unalifahamu jina la dadako?
Ndio nalifahamu.
Anaitwa nani? Majina yake mawili.
Yeye anaitwa Stella Mele.
Stella Mele. Akija kukuchukua utataka akusaidie vipi?
Akija kunichukua, cha kwanza nitaomba namba ya mamangu. Cha pili nitaomba niongee na mamangu mradi ufanyike mchakato wa kurudi nyumbani. Alafu cha tatu nilikuwa naomba kama yeye dada yangu awasaidie wenzangu kwa mavazi, kwa mashuka.
Unatamani kurudi shule? Wewe wakati unatoka Mbeya ulikuwa darasa la ngapi?
Ila kusema kweli mimi shuleni nilikuwa mtukutu. Ila mpaka nimekuja kufika la saba namshukuru Mungu sana.
Ulikuwa mtukutu, ulikuwa unapigana ama ulikuwa upendi masomo tu?
Yaani tuseme shuleni pale mimi ndo nilikuwa naongoza kwa kutoroka. Kwa kutoroka, fimbo zile zinavyoendelea kunichapa fimbo, mimi nikaamua kukimbia, nikuta naruka dirishani pale shuleni naondoka. Kwa mpaka nikavumilia ule mwezi wa ngapi ule, nikavumilia mpaka nimemaliza. Ndo nikaja hapa Dar, ndo nikaa nakaa hapa.
Ili usaidiwe lazima uwe na tabia njema. Mtu ambaye anaweza akatamani akusaidie, unamwahidi nini katika tabia njema? Umeshabadilika, umeshayaona maisha yalivyo ama ni vipi? Ama bado ni mtukutu?
Hapana, mimi si mtukutu na tunahitaji sana misaada. Kama kuna wengine wenzetu wengine wako Chadi hapo Manzese wanakaa. Kwa hiyo yani ni kitu cha kawaida, mtu akitaka kusaidia tabidi akusaidie.
Wewe una miaka 17, mwakani unafikisha miaka 18. Una umri wa kupiga kura, pengine hata kuanzisha maisha yako. Hauwazi maisha yako?
Natamani na mimi kuwa na maisha mazuri mbeleni. Kwa hiyo akitokea mtu kutusaidia, ila chenye nitakachomuomba mimi, mradi anipeleke shule nikajue ile elimu yangu, nikajue maisha yangu. Ndio hivyo.
Na unatamani kuwa na familia na kuwa baba?
Ndio hivyo, natamani kuwa na baba.
Unatamani ukiwa baba, mfano ukiwa baba Mwenyezi Mungu amekujalia, tabia gani ambazo hutaki mwanao awe nazo, ambazo wewe uko nazo?
Tabia zenyewe sitaki awe nazo, yani asinifate mimi baba yake ambacho nimepitia. Kwa hiyo tabidi nimpe malezi yale yanayotakiwa.
Haya, asante. Watanzania watakusaidieni. Na kabla ya kuhitimisha, kuna mmoja alisema na kipaji cha kuimba na nampenda Diamond, lakini kuna anti yangu hapa, yeye ambaye anawauzia chakula na anakuwa nao. Nimekuta hapa mnaongea habari za sasa hizi dadangu.
Safi za asubuhi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Justina.
Justina, hawa ni wateja wako sio?
Hawa ni wateja wangu. Maana wakipita wananiita mama njoo tuuzie, na wauzie, hawana shida. Ila
Wewe umekuwa ukiwauzia kwa muda gani?
Kama tuseme kwa sababu kama nina wiki kama mbili hivi, sio muda mwingi, kwa sababu saa zingine unakuta hawapo, siku zingine unakuta kama hivi unawakuta.
Nimekuta mnaelewana hapa, kutoa hela inakuwaje? Hambishani bishani?
Wala hawana shida kutoa hela. Kama mtu hana unamwambia basi nitapitia kesho. Tena mwingine anakuambia basi mama leo nataka uji ila hela kesho. Na kweli ukipita nakupa kama
na wanakopesheka?
Sio wote. Yaani kukopa sana sana sio wakopaji kivile, ila kama mtu kunaona kama hana labda hela ya chai, labda unaweza ukampata chai ya bure ukamuuzia hata vitafunio.
Bila shaka wewe ni mzazi. Unatamani hawa wasaidiwe vipi kwa katika muktadha wa uzazi sasa?
Mimi kwa nahitaji hivi, kama kuna mtu labda anaweza kuwasaidia ambao wanaohitaji kwenda shule wapelekwe shule, kwa sababu bado ni wadogo wao.
Asante sana na biashara njema. Mtazamaji wa Morning Trumpet, walau tumepata taswira ama kwa ufupi kuangalia watoto ambao wapo katika mazingira magumu wanaishi vipi. Na huyu anampenda Diamond lakini hatutomuona. Tutamsikiliza hapa. Wewe umesema unampenda Diamond. Unaweza kuimba? Ana umesema una kipaji cha kuimba.
Nimesema na kipaji cha mpira na cha kudance.
Nikajua Diamond, okay, hata kama una kipaji lakini si nyimbo gani unaifahamu?
Ya Diamond? Anajua ile unachezaje.
Unachezaje? Na umesema una kipaji cha kudance? Unaweza ukadance kidogo? Nikupigie mziki hapa YouTube. Ama si unakumbuka mziki ulivyo kichwani? Unaweza ukatupa staili mbili tatu? Mwimbiani basi unachezaje ili acheze. Okay, cheza tuone. Muoneshe unachezaje, unachezaje, unachezaje. Basi unachezaje, unachezaje, unachezaje. Kokoriko koko, kokoriko koko. Haya, asante sana mtazamaji, mtanisamee kwa sauti yangu mbaya hii. Mimi sio msanii, ila angekuwepo Goodluck hapa ama MC Jojo wangetusaidia kwa ukaribu sana, au farasi mkubwa Jafari Mponda wangetusaidia kwa ukaribu sana. Na walau huko studioni mko na afisa ustawi mkuu, ameiona hali ilivyo, na watoto hawa wanawakilisha maelfu ya watoto wengine hapa Dar es Salaam na katika mikoa mingine, namna ambavyo na wao pengine wanahitaji ulinzi zaidi, lakini jamii inaweza ikaangalia ni kwa kiasi gani inaweza kuwajibika katika madhila haya, kwani watoto hawa leo wako hapa, kesho wako wapi? Wewe mwanao ama huyo ambaye unamlea pengine yuko shuleni kwa sasa, anawaza ndoto zake na anajibu maswali, anawaza mambo makubwa. Hawa wako hapa wanaangalia magari na kuomba pesa kwa ajili ya kuwaza mlo wa mchana baada ya kuwa wamepata chai kwa sasa. Pengine hilo linabaki kuwa swali la kila mmoja wetu, kwani hawa leo hawawazi mustakabali wao. Wakianza kuwaza pengine itakuwa ni hatari sana, kwa sababu watatafuta namna ya kufanya, huenda ni halali ama si halali, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu iwe katika mustakabali ambao ni halali. Kutoka hapa katika eneo la Ubungo Kijazi Interchange ambako kuna makazi ya watoto hao ambao waliniambia wako takriban 47. Mimi ni David Wakarungi na Farasi ana la ziada, nirejeshe mjadala kwenu huko.
Naam, asante sana David Wakarungi kwa hilo. Na tunashukuru sana kutoka hapa Ubungo. Hapa studio kama ambavyo tulikujuza, tuko na Darius Kalijongo ambaye ni afisa ustawi wa jamii mkuu na meneja pia wa mahabusu ya watoto Dar es Salaam. Lakini kule Arusha tunaye Profesa Raymond Mosha, mtaalamu wa falsafa na maadili, na tumeungana pia na mtendaji mkuu wa Sisema Kiia Joel, shirika linalofanya kazi ya utetezi wa haki ya kupata huduma kwa watoto. Karibu sana Kia. Tumeungana naye pia katika mjadala huu wakati tukiwa tunaendelea, lakini kabla ya kuja hapa studio, pengine tusikie kutoka kwake Profesa Mosha. Tumeona watoto hawa kutoka eneo lile la Ubungo, tupe mtazamo wako katika hili.
Asante. Kwanza kabisa naomba kuuliza, mbona simuoni mtu yeyote? Mimi najiona mimi peke yangu tu, siwaoni ninyi wala siwaona watoto wa Ubungo. Ningefurahi kuwaona. Imekuwaje?
Bila shaka umewasikia, lakini nadhani
Kuna kitu sijafanya. Sioni mtu yeyote, najiona mimi peke yangu tu.
Nadhani Teknolojia tutaweka sawa hapo bila shaka ili uweze kutuona ama tuweze kuonana pia kwa uzuri. Sisi huku tunakuona na
Na tunakusikia vizuri.
Ndio.
watazamaji pia wanakuona na kusikia vizuri.
Na watazamaji wanakuona na wanakusikia vizuri.
Okay, na mimi ningependa kuwaona na ninyi pia labda wakati mwingine.
Kabisa kabisa.
Naam.
Na bila shaka umesikia sasa watoto.
Tupe pia.
Nimesikia watoto na ni kuambieni waziwazi kwamba huu mjadala mnaofanya naomba sana msisitishe. Muendelee kuzungumzia mara nyingi kwa sababu huu ndio msingi wa taifa letu. Na hivyo naomba sana kutoka moyoni msiache, muendelee kuzungumza, muendelee kuzungumza na hawa watoto. Na nilivyosikia watoto wakizungumza, kwa kweli nimeumwa roho. Mimi ni baba watoto, ni babu na miaka 76 sasa hivi. Singependa kumwona mtoto yeyote anapata madhila hayo na matatizo hayo. Maanake hawa ni watoto wangu, ni wajukuu zangu, ni watoto wako wewe na wajukuu zako wewe, na sisi wa Tanzania ni watoto wetu na wajukuu zetu. Ni dhambi mbele ya Mungu kwamba jamii tumefeli kiasi hiki mpaka tunakuwa na watoto wanaishi mtaani. Nilitaka kusema kwamba inaniuma na inaendelea kuniuma, lakini ningependa maumivu haya yatuamshe, yatuchokoze, tuendelee kujadili. Hawa watoto nilivyowasikia, kuna msingi wa maisha, yule miaka 5 labda au 6 ya maisha yao tangu kuzaliwa mpaka miaka 5 6, msingi huo haukuwa sawa sawa. Na msingi huo usipokuwa sawa, mtu anapata matatizo na asipopata msaada anaweza akaharibika zaidi. Watoto wale kwa kweli unaanza kuwasikia wana tamaa, wangependa kuishi vizuri, wangependa kusoma, wangependa kufanya kazi, wana vipaji. Nimekushaandika katika gazeti la Mwananchi kwamba kila mtu ana kipaji, tena si kimoja, vingi. Na ni kazi yetu kama jamii kuviamsha vipaji vya watoto hao na kuwasaidia. Kwa hivyo niseme kwamba kwa kweli kitu cha kusisitiza, naweza kusisitiza leo hapa, tusisitishe mjadala huu, tuendeleze kuliko hata mijadala mingine, kwa sababu ndio uti wa mgongo wa maisha yetu kama Watanzania. Malezi ya watoto wetu, tunavyowafundisha, tunavyowatayarisha, ndio jamii itaendelea. Kwa vingine hata tunayofanya sasa hivi, mazungumzo haya tunayofanya sasa hivi, watoto hawa ambao hawakulelewa vizuri watakuja kesho watatuumiza sisi. Tutakuwa taifa la namna gani? Kwa hivyo kwa kifupi niseme kwamba tuone kwamba kuna tatizo kubwa hapa la malezi. Taifa linahitaji kuamka kutoka usingizini, tuanze kuona ni vipi tuendeleze malezi safi kwa watoto wa Kitanzania. Tufanye nini? Familia zifanye nini? Shule zifanye nini? Viongozi wa dini wafanye nini? Nyinyi watangazaji, wanahabari, mna nafasi kubwa sana ya kuonyesha ya matatizo, watu waone. Ningefurahi hata wakati wa habari za taarifa ya habari ya ile kubwa ya tunayofanya kutwa, watu wakaonyeshwa hawa watoto, wakawasikia watoto tuliowazungumza sasa hivi au tuliowasikia, ili watu waone kweli kwamba kuna shida kubwa hapa. Kwa kumalizia, ningependa kusema kwamba nimeona nchi nyingine kama Marekani, imekaa miaka mingi, wana nyumba za watoto wa namna hii, watoto ambao hawana nyumbani, homeless children. Kuna homeless wanaita ni homeless shelter. Ya yale wale ambao hawana nyumbani, kama ni watoto, kama watu wazima, wanapelekwa pale pale, wanapata chakula, wanatunzwa vizuri. Kwa nini serikali yetu isitenge sasa hivi fedha tukawapeleka watoto hawa mahala fulani, kama ni Dar es Salaam, wajue kwamba mahala fulani kuna shelter nzuri, ni mahali watoto, ni nyumbani kwa watoto wa namna hii, waende pale wapate chakula, wapate nguo, wapate na malezi, wafundishwe ufundi fulani pale pale. Kwa hivyo tutakuwa tumewaokoa watoto hawa. Labda kila mkoa uwe na mahali pa namna hiyo, a home for the homeless kwa wanavyoita kwa Kiingereza. Hii tusipofanya hivi tutakuwa tuna Madarasa huku kule tunabomoa, huku tunajenga, kule tunabomoa. Hili ni jambo zuri sana na ningeomba sana na kupenda kuwashukuruni kwanza kabisa kuanzisha mjadala huu, na naomba muone kwamba hili ni tatizo kati ya matatizo makubwa zaidi tulionayo ya malezi, kulea, kukuza watoto wetu. Nadhani ni hapo.
Naam, asante sana Profesa Mosha. Sasa tuendeleze mjadala hapa studio, tutarejea kwako pia Kia, mtazamo wako pia katika hili.
Na nashukuru kwanza kwa kutualika mimi na mkuu wangu wa kazi hapa Darius.
Kumbe ni mkuu wako wa kazi.
Yes, ni mkuu
Anatania.
Ni mkuu wangu.
Pia ni mtu wa utani sana.
Ya, lakini na
Maana kwa suti iliyokula unaonekana wewe ndo mkuu.
Hapana, bahati mbaya jambo ambalo tunalizungumza halituruhusu kutabasamu sana. Kwa hiyo tunafahamu kwanza tunashukuru kwamba David ametupeleka Ubungo, tumeona maisha, sehemu ya maisha ya watoto ya kila siku, ambayo ndio maana hata ukiona tunavyojiita sisi kama taasisi tumeanza kufikiri kwamba haki za watoto ni huduma, kwa sababu otherwise ukiwa tunasema unazidai haki, unazidai wapi? Ukishaanza tu kuzungumzia haki za watoto unazungumzia huduma. Kwa tunasema tunaendesha shirika linaloendesha kazi za kutetea haki za huduma za watoto, kwa sababu ukishatoa afya umehudumia haki ya kuishi, ukitoa elimu umetoa haki ya elimu, ukiwasomesha watoto vizuri, ukiwapa makazi umewapa sehemu ya haki ya kuishi, lakini pia sehemu ya mahala pa kukaa na malezi. Tatizo kubwa tulilonalo nafikiri kama ulivyoona ni kwanza ni historia ya sisi kama Waafrika. Tulilea vipi watoto kabla ya mkoloni na tunaleaje baada ya mkoloni? Bahati mbaya ukoloni ulikuja na sheria za kutubomoa kutoka kwenye zile familia, kwa maana ya usasa. Familia zinatoka kutoka kwenye zile familia mlikuwa mnakaa baba, mama, wajomba, shangazi, babu, tunasema familia na familia tandaa, familia ile ya baba, mama, watoto na ndugu zake. Kwa mara nyingi wakati ule, kwa mfano kama mmekuwa nilivyokuwa wakati wangu mimi, akifariki mtoto wa mjomba hawezi hata kujua kama baba yake alifariki au mama yake, kwa sababu ya ule familia tandaa. Anaishi pale pale, anakuwa na nyie, na mara nyingi kama mmekuwa wakati wetu unakuwa na binamu zako, unaenda shule nao. Kwa hiyo jambo la kukua kama mtoto binafsi unajifeel kama uko yatima, uyatima uliondolewa na hilo. Lakini sasa usasa unaanza kutufanya tulazimike kuishi familia ya baba, mama na watoto. Connection yako na ndugu zako wa familia tandaa imepunguzwa sana. Kwa hiyo ule ulezi wa Kiafrika tuliokuwa nao unaishaisha. Kwa uchache inasababisha sasa watoto kama wengi uliowaona hapo, ama amefiwa, akifiwa ndugu zake wengi wakina Sanga wako Dar es Salaam wanahangaika. Ana chumba kimoja ama ana vyumba viwili, kwa hiyo hawezi tena kumuita yule mtoto wa mdogo wake kule Mbeya aje kumhudumia. Kwa hiyo unaanza kujihudumia immediately wazazi wakifariki, jambo mojawapo hilo. Kwa hiyo hilo ni nafikiri ni tatizo tulilokuwa nalo. Kwa hiyo ndio maana nazungumzia kwamba kwa muktadha wa malezi tungeweza kwa kiasi kikubwa kuendeleza Uafrika wetu wa namna tulivyolea, tungelitatua hili tatizo. Halitatuliki hata kisheria. Kwa mfano tuna sheria ya watoto inayotaka kwanza watoto walelewe katika familia, lakini pili walelewe katika manispaa na halmashauri za wilaya wanakotoka. Sheria inamtaka afisa ustawi wa jamii wa halmashauri husika kuwalea watoto waliopo. Kwa mfano wa Ubungo, kama angefanya vizuri zaidi na kama angepata muda, David angezungumza pia na afisa ustawi wa Ubungo ili amsikie maoni yake kuhusu watoto wale, kwa sababu yeye ndiye sheria inayemtaka awalee. Na kama ungetaka pa kuanzia, basi ungemkamata afisa ustawi wa jamii wa Ubungo umwambie kwa nini watoto wapo mtaani, kwa sababu anatakiwa ahakikishe kwamba watoto wanapata huduma. Ndio maana tunazungumzia zaidi huduma. Kama wakipata huduma hauwezi kuwakuta Kuta mtaani. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hivyo ndio mtazamo wangu hasa kuhusu kilichotokea upande wa Ubungo. Asante.
Yapo matukio ambayo yametokea na hata hivi karibuni tumeshuhudia yakitokea, watoto wakipatwa madhila mbalimbali. Kuna haya matukio watoto kupotea, watoto kuibwa. Kuna matukio watoto kudhuriwa wakiwa ndani ya familia zao
Na wanafamilia.
Na wanafamilia. Vitendo mbalimbali vya ukatili vinafanywa ndani ya familia, sehemu ambayo tulitarajia mtoto ndo atakuwa salama, kumbe na huku nako pia hayuko salama. Tunapozungumzia usalama wa mtoto kwa sasa, tunaweza tukasema siku zinavyozidi kwenda usalama wa mtoto unazidi kuimarika ama unazidi kuporomoka? Darius.
Asante sana mtangazaji. Nafikiri ni changamoto kubwa sana, lakini kwa maana ya tafiti mbalimbali na zinazofanyika ni kwamba huko nyuma tulikuwa na ukimya, kumekuwa na ukimya, yaani mambo yanafanyika, taarifa hazitolewi. Kwa sasa hivi taarifa zinatoka, tunashtuka, lakini tunasema kama nchi tunasema ni hatua nzuri kwamba sasa tayari mambo yameanza kufahamika, tayari jitihada zimeanza kufahamika, na ndio maana mwaka 2009 tulifanya ule utafiti wa hali ya ukatili wa watoto nchini. Tanzania ilitoa taarifa ya hali ya ukatili, ni kitu ambacho kilishtua dunia.
Ndio.
Na hakuna nchi ambayo iliweza kuexpose, kueleza hali ya ukatili. Kwa hiyo ile tafiti, ile taarifa ilitufumbua macho kwamba kumbe hali iko namna hii. Lakini ukienda ndipo tulipoanza kuwa na afua au interventions za kuanza kulishughulikia, kwa sababu tayari tuna takwimu ambazo sasa kuanzia pale tunaona zinapanda kwa sababu kuna uhamasishaji mkubwa kwamba ikitokea mtoto amefanya ukatili, ikitokea kuna ukatili wa aina yoyote, tutoe taarifa, tusikae kimya. Ndio maana idadi inaongezeka. Na sisi tunasema kama taifa kwamba imetusaidia sasa, kwamba sasa kuna vitu vinafanyika. Mfano, tumekuja na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili. Ni kwa sababu tuna takwimu, tunasema evidence based planning. Tuna takwimu sasa za hali ya ukatili. Tunafanyaje? Nimemsikia profesa kwa kweli, namshukuru sana profesa kwa sababu alichokuwa anakizungumza kama nchi tayari tumeshakiona. Kwenye mpango kazi wetu wa taifa kuna eneo mahususi linaitwa malezi, kuimarisha familia na mahusiano. Ndio hicho tunasema tunawaandaaje wazazi, tunawaandaaje vijana kuingia kwenye mahusiano, kuoa au kuolewa, tunamwandaaje? Lakini pia akishaingia kwenye mahusiano, wameshaoana, ni vitu gani tunatakiwa tuvifanye kama nchi? Kwa hiyo kwenye mpango kazi wetu wa taifa kuna hilo eneo ambalo ni kubwa na lina vitu vya kufanya.
Lakini Darius, hiyo mipango ambayo unaisema, Kuna mipango mingi sana ambayo imekuwepo.
Ndio. Ndio.
Miaka nenda miaka rudi.
Ni kweli.
Tunakiona hichi ambacho kinaonekana hapa Ubungo. Hili ni eneo ambalo watu wengi sana wanapita. Na wanaambiwa watoto hawa wanaishi pale, wanalala pale na ni muda mrefu. Zipo mamlaka zinazohusika, yako madawati ambayo yanahusika. Haijaonekana. Je, hawa ambao wapo katika maeneo ambayo si ya wazi kama hivi inakuwaje? Hiyo mipango unasema ipo, utekelezaji wake uko vipi? Ufuatiliaji wa haya mambo uko vipi? Ikiwa bado tunaendelea kuona vitendo hivi vikiongezeka, bado tunaendelea kuona watoto wakizagaa mtaani kama hivi.
Yeah, mtangazaji, ni kweli, lakini naomba nisemee swala la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa maana ya utafiti pia kuhusu watoto umeshafanyika. Tuna tafiti mbili. Utafiti wa kwanza ulifanyika mwaka 2013. Lakini utafiti andiko lingine liliandikwa na Dr. Kopoka, kwa maana ya dhana yake. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Tunamwona mtoto anasema ana miaka 17, si ndio? Yule mtoto ana miaka 5 mtaani. Kwa hiyo hali tayari ni complex, ni kwamba unamrudishaje kwenye kufikiria, kumrudisha. Lakini huku chini tumesema alipata malezi gani huyu wakati wa makuzi yake. Unaona? Ameweka vipaumbele vizuri sana, nimemsikia. Anatamani kuwa mwalimu, anatamani kuwa mwanajeshi, lakini na miaka 17 hajamaliza darasa la 7. Na tunafahamu mfumo wetu wa elimu, wote tunafahamu kwamba
Lakini Darius, inawezekana huyu amekaa miaka 5 mtaani kwa sababu Amekuwepo tangu ameanza kukaa, watu hawajamuona, jamii haijamuona, wamemwacha mpaka amezoea kukaa mtaani.
Yaani naomba nirudi kwenye tafiti ambazo ndio zinatusaidia kueleza scenario ya hao watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Watoto wengi wanaoishi na kufanya kazi mtaani, unavyowaona ameshatoka, ameshafika Mwanza, akakaa miezi, akaenda Arusha, akakaa miezi 5, akaenda Mbeya, akaenda miji mikuu yote wamepita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakati mwingine tunahitaji kujifikirisha zaidi kupata afua stahiki kwa huyo mtu, kwa sababu ana maisha ambayo ni tunasema miruzi mingi unampoteza mbwa. Yaani ana maisha ya Arusha, ana maisha ya Kilimanjaro, ana maisha ya Dar es Salaam, ana maisha ya Mwanza, ana maisha ya Dodoma, ana maisha ya Mbeya, ana maisha ya Iringa. Kwa hiyo kumrudisha kwenye mstari inahitaji kwa kweli afua za pamoja za kuweza kumwambia mwanangu, kwa pamoja njia unayopasa kuifuata ni kwenda VETA au ni kwenda gereji au ni kwenda kuchomelea. Aelezwe na watu tofauti.
Lakini umewasikia wenyewe, ukijaribu mitazamo yao wenyewe wako tayari kurudi katika hiyo njia wanayoisema. Wenyewe wako tayari na wamesema pale kwamba mimi nataka niende shule, nataka niwe hivi. Kwa maanake ukimsikia mwenyewe anasema, maanake sio ngumu kumrudisha kwenye huo mstari.
Naomba tu kabla hajaja nimalizie tu niseme kwamba kwa maana ya mapendekezo ya kitaalamu ni kwamba watoto wanaoishi na kufanya mitaani, ukimuuliza siku ya kwanza atakwambia mimi ni Juma. Kesho ukimuuliza atakwambia mimi ni John. Mtoto huyo huyo. Kesho atakwambia mimi ni natokea Arusha. Kesho atakwambia natokea Dodoma. Kwa hiyo ile mahojiano ya kwanza kwa maana ya kitaaluma, of course hata kanuni zimesema tathmini yetu ya awali haitupi picha ya huyu mtoto yukoje. Ni hadi ufanye tathmini ya kina ndipo atakueleza ukweli wake ni nini. Kwa hiyo niombe tu kwamba kama nilichokisema mwenzangu kwamba mamlaka za serikali za mitaa zimepewa jukumu la kisheria. Ni kifungu cha 94 cha sheria ya mtoto. Kwa hiyo Ubungo wana wajibu mkubwa katika hili, kwa maana hii tuliona leo kwa mujibu wa sheria. Lakini bado na sisi kama wizara yenye dhamana tumeliona na tunaendelea kulifanyia kazi na tunaendelea kuchukua, kuwasikiliza, ni wana haki ya kusikilizwa, lakini bado utaalamu inabidi utumike kwa maana ya maafisa wetu wa ustawi wa jamii walioko Ubungo ili waweze kupata tathmini ya kina ya mtoto Sanga. Tuchukulie kama case study, yani nafikiri wanatusikia na ametoa wito kwamba afisa ustawi wa jamii wa Ubungo atafutwe, asikilizwe, anasemaje, ili kesho na kesho kutwa tuwe na majibu ambayo ni sahihi. Lakini pia kwa maana ya mjadala wetu tumesisitizwa na profesa tuendeleze, ili basi kama ni kuelimisha jamii tuelimishe, lakini pia tuseme kwani Ubungo wamesemaje kuhusu hii kitu tulichokiona leo. Asante mtangazaji.
Kia, mapendekezo yako ni yapi kwa haya ambayo tumeyaona?
Bahati kama nilivyosema, huyu ni mwandamizi katika eneo hasa la watoto wa mtaani, kwa sababu yeye ana watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. In fact siku hizi hatusemi watoto wa mtaani, tunasema watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Darius anaendesha mahabusu ya watoto. Mara nyingi watoto kama hawa, ama kwa kujua ama kwa bahati mbaya ama kwa kutaka, tunawakusanya tunawapeleka, kwa sababu sheria zetu zinataka utekelezaji. Kwa hiyo kama polisi wakienda pale Ubungo saa hizi wanaweza wakawakusanya wakajikuta wapo mahabusu ya Darius. Kwa hiyo anachokiongea anazungumza kutoka kwenye uzoefu, lakini haituzuii sisi kuanza kuwaza. Nafikiri tatizo letu kubwa sio kuandika kama anavyosema mipango kazi. Tatizo letu ni utekelezaji wa mipango kazi. Kama nchi ninaweza nikasema tuko vizuri sana kwenye maandiko. In fact kama kuna nchi inaandika vizuri kwa kupangilia mipango na vitu kama hivyo.
na kupangilia vizuri,
Tatizo letu ni fedha za kufund hilo jambo. Bahati mbaya watoto sio jambo la kisiasa sana, na bahati nzuri au mbaya pia fedha zetu zinaendeshwa na voti za kisiasa, fedha zetu za nchi, kwa sababu of course toka mamlaka za juu, bunge, wapi, wote ni wanasiasa. Na kama wanasiasa hawataliona jambo la watoto kama jambo la muhimu, Basi tutaongea sana, tutapanga sana. Darius ataenda atafanya hata PhD Marekani ya jambo hili, lakini hatapata fedha za utekelezaji. Nakupa mfano rahisi. Mna jambo lenu hapa la watoto kupotea. Jambo la watoto kupotea nchi hii halina uwekezaji wowote ule, tofauti na daftari lile la polisi pale. Yaani hatuna, kwa mfano ukishatoka polisi, umesema kesi ya mtoto amepotea, umeandikisha pale, biashara yako imeisha siku hiyo, kwa sababu yule polisi hajawezeshwa. Kwa nchi ambayo ina watoto wengi, unazungumza karibia nusu ya nchi yetu ni watoto, hajawezeshwa kutoka siku hiyo afuatilie ile kesi sasa mtaani ilikuwaje? Hapana, ni pale pale. Kwa anachokushauri ni naweka na kwenye magrupu, nafanya nini, biashara imeisha. Hamna database kwa mfano. Na hii hapa nazungumza na nini nasema kwa ujasiri kabisa, kwa sababu nina uhakika kwamba hatuna. Huna database ya watoto, yani kanzi data ya watoto waliopotea, hata ya wiki tu, hata ya miaka yote. Ili uifanye lazima uingie kituoni cha kimoja kimoja, Sinza, wapi, uandikishe nchi nzima. Kwa bahati mbaya sana, mwisho wa siku zinakuwepo data ambazo zipo kwenye mamlaka lakini sio rasmi. Kwa sababu ili ufanye jambo la, kwa mfano mtoto amepotea saizi, taratibu za kimataifa na kote duniani zinasema masaa 24 ya mwanzo ni ya muhimu sana wakati mtoto amepotea. Lakini sisi sheria yetu inasema ili polisi achukue taarifa inahitaji masaa 24 baada ya mtoto kupotea. Siki ni kinyume kabisa. Inamaanisha mpaka unaenda kuandikishwa pale polisi, mtoto masaa 24 kama ni wa ndege alishaondoka. Kama ni wa basi ama ni semi trailer alishafika Dodoma. Kwa hiyo kwa maana ya kale ka neighborhood alikoibiwa pale mtaani kwake ni vigumu sana kumpoteza, na ndio maana unaona takwimu zetu watoto wakipotea 10, takwimu zisizo rasmi 6 au 7 hawapatikani, labda watatu, na ni bahati, na sio kwamba kuna labda taarifa za kiuchunguzi zilifanyika, na ni kwa sababu inatakiwa baada ya taarifa askari awe assigned kwenye ile kesi, aje eneo la husika, wazazi wahojiwe, wananchi wahojiwe, shule zihojiwe. Lakini sio tatizo pia la polisi, kwa sababu tunaweza tukakaa hapa pia ikachukuliwa na wananchi ya polisi hawafanyi kazi yao. Si kweli. Jambo letu, tatizo letu ni fedha, kwa sababu polisi hao, we mwenyewe ukienda polisi saizi umeibiwa iPad, usipojiongeza we mwenyewe kuwekeza kwenye uchunguzi, biashara imeishia kwenye taarifa. Sasa polisi yule mwenye kesi yako atakwambia bro, kweli nimepata kesi, lakini sasa niwezeshe sasa ili nitoke niingie hapo Sinza niwahoji vijana wa kijiweni, naendaje? Na ukiangalia kweli mazingira hiyo, huo mpunga wa kufanya hilo jambo, hiyo fedha haipo. Kwa hiyo tatizo letu sio sana mipango, tatizo letu ni fedha za kuwezesha taasisi husika. Kwa mfano sheria ya mtoto inataka watoto wale waliowahoji nani Devi pale leo, afisa ustawi aende, awe na fungu, azungumze nao, wale lunch, awapange, awafanyie uchunguzi. Akishahakikisha kwamba kweli ni watoto wana uhitaji, awaingize kwenye kumbukumbu zake, serikali inawadondoshea fungu kila mwezi mpaka wafike miaka 18. Lakini huo ni mpango wa vitabuni. Mpango wa uhalisia, meya wa Ubungo atatoa hiyo hela, ataangalia ama daraja ama nini, watoto hawa watakuwa wa mwisho kwenye priority zake, kwa sababu kwanza wapigi kura na hawana ushawishi wowote ule wa kumfanya asichagulike. Nafikiri tatizo letu liko hapo zaidi.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo viongozi ama wanasiasa pia wakiamua kulipa umuhimu litafanikiwa kwa mujibu wa maelezo yako, sio?
Ndio Ndio, na nafikiri anachokisema profesa sio tu wanasiasa, wajibu wa kila mmoja. Kwa mfano nyie hivi mmeanzisha kipindi kiwe endelevu. Hapa mmetuita sisi, hata mkitusema mnatuneila, hatuna hela za kufund huduma hiyo, lakini mkimleta hapa Mama Samia siku moja, basi Mama Samia mkubwa sana mheshimiwa, mleteni mbunge wa Ubungo, si ndiye
Mwakilishi wa wananchi eneo hilo.
mwakilishi wa wananchi Ubungo, basi mleteni meya wa Ubungo, muulizeni meya shingapi unampa afisa ustawi.
Sawa sawa. Sawa sawa, shukrani sana Kia. Tumekupata vizuri mantiki yako hapo, na tumalize na Profesa Mosha. Profesa,
Ndio.
tufungie mjadala wetu na nini mapendekezo yako kwa ujumla wake kuhusiana na usalama wa mtoto, ulinzi wa mtoto na mustakabali wa ndoto za mtoto.
Kwa muktasari.
Asante, nashukuru kupata nafasi hii. Nimemsikiliza huyu msemaji wa mwisho, nadhani hayo aliyosema ni ya maana sana. Tuweke fedha, tuweke siasa pembeni, hawa watoto tuwashughulikie tena, na sheria hizi zibadilishwe ziwe zaidi child friendly, na tuweke kwa mfano pale tunapoita ni mahabusu ya watoto, tungepaita ni nyumbani kwa watoto, sio mahabusu. Iwe friendly zaidi, ni nyumbani kwao. Lakini pia tuangalie kwa ujumla malezi ya taifa ya watoto wetu, familia zetu. Mjadala huu uendelee na tusichoke, kwa sababu huo ndio uzima wa taifa letu. Tusipoangalia watoto wetu na kuwatunza vizuri kwa kweli tutaenda vibaya sana. Nashukuru kwa nafasi hii na tusichoke na mjadala huu. Na nawashukuru, nimefurahi sana kuwasikiliza na nimepata mawazo zaidi, lakini naomba tuwapende watoto na wajukuu zetu na tuwatunze, tuwatafutie nyumbani pa kukaa, si mahabusu, wapate mahali wakae, waishi vizuri, wapate shule. Na serikali kweli ni uliosema waweke hela zaidi katika watoto hawa. Ni watoto wetu wa taifa hawa. Wameachwa, we are neglected children, na kana hata sisi watu wazima ni kama tumewaacha, lakini kwa mazungumzo kama haya nadhani tunarudi kwao. Nashukuru kwamba tumewafikiria na Azam TV imeleta mada hii ni nzuri sana. Nashukuru kuwa mshiriki katika hili. Asante.
Haya, asante sana Profesa, na kutakia kazi njema na majukumu mema hapo Arusha.
Asante, shukrani sana.
Naam, profesa huyo, Profesa Mosha la Professor. Shukran sana Kia kwa kuja. Karibu tena wakati mwingine, na jisikia nyumbani. Asante sana pia Darius.
Asante sana.
Nawatakieni majukumu mema.
Asante.
Kazi mnayoifanya ni kazi ya wito, kazi ya kuwasaidia watoto, ni kazi ya kutengeneza taifa la kesho. Kwa hiyo bila shaka yote tutaendelea kuwatia moyo, lakini pia kama walivyosema mamlaka pia ziweze kuingilia kati jambo hili na kulitafutia suluhisho. Asanteni sana.
Asante.
Naam, tunahitimisha hivyo. Naitwa Goodluck nikiwa na Hilda. Bado tunaendelea, muda si mrefu tutakuwa hapa kutakia heri ya siku ya kuzaliwa.